Wewe nani?
Mimi inabidi nikuulize wewe ni nani?
Mlango. Umeamka?
Vipi?
Safi. Oh, kuna mgeni. Nimesahau kukupa taarifa. Huyu ni dada kazi kuanzia leo.
Ah, okay.
Za asubuhi.
Salama za kwako.
Nzuri.
Anita. Mbona unaniambia kama kutoka kuna mgeni?
Nilisikitia tu mlango, naomba unisamehe kwa hilo.
Naye, usijali.
Tuanze tu chumbani.
Chumbani kufanya nini?
Bwana twende.
Inakuwa unataka kuondoka bila kuniaga.
Nilikuacha kwanza upumzike, nimeshamaliza kujiandaa. Nikuage tu.
Ah, sio vizuri. Naomba siku nyingine ukitaka kutoka uniage. Niamshe nikuone unavyojiandaa.
Sawa, hamna shida.
Haya, leo nilikuwa naomba usichelewe kurudi nyumbani kwa sababu kuna zawadi nzuri ambayo nahitaji nikuandalie.
Zawadi gani tena?
Ni siri yangu. Alafu isitoshe nimekumisi sana. Kwa hiyo jitahidi uwahi. Sawa?
Sawa.
Nitakumisi.
Mimi pia. Zuena, sasa mimi natoka mara moja. Hakikisha nawaandalia shemeji yako chakula cha mchana.
Usijali.
Haya, poa, kazi njema.
Asante, baki salama. Sawa.
Hebu kaa. Uko poa?
Niko sawa.
Toka ufike hapa hatukupata wasaa wa kuzungumza mimi na wewe. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji tufahamiane, nijue ulipotokea na hata jina lako pia.
Mimi naitwa Zuena. Ni mkazi wa Papada, lakini wazazi wangu wapo Arusha. Kwa hiyo
Sawa, unaweza kuendelea na shughuli zako.
sawa.
Sawa.
Elenita,
Niambie.
Hatimaye leo nimepata bahati ya kutembelewa na msichana mzuri baada ya muda mrefu sana kunisusa.
Sasa mimi hapa bwana nimekuja kwa jambo moja. Kwa sasa hivi mume wangu yupo nyumbani. Alafu nikakaa nikafikiria, nikakufikiria wewe Yusuf unaweza kumsaidia mume wangu. Maana nakujua una mishemishe nyingi sana mjini. Kwa nilikuwa nakuomba umsaidie mume wangu apate kazi yoyote ile ya kujishikiza tu.
Kazi inawezekana, lakini Lenita, unajua katika haya maisha sasa hivi, ili uweze kupata kitu, basi lazima na wewe uweze kutoa kitu.
Unamaanisha nini Yusuf? Pesa?
Hapana, sijamaanisha pesa.
Kumbe.
Alafu mbona unajifanya kama vile mtoto mdogo? Ina maana uelewi kabisa ninachokimaanisha mimi. Mimi nahitaji tuweze kuwa pamoja. Unajua mimi ni mwanaume lijali. Alafu mwanaume yote lijali akitokea ameona mwanamke mzuri, mrembo kama wewe, lazima ashawishike kutaka kuwa naye. Kwa hiyo hii bahati nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu sana, sema sikupata nafasi. Lakini leo hii nahisi wakati wangu umefikia. Na nikuahidi tu, ukikubali ombi langu, basi sio kazi tu mumeo kupata, nitakufanyia mambo mengi sana.
Hivi unajua nilivyokuwa nakuheshimu, afu sijawahi kukaa wala kufikiria kama utakuja kuniambia swala kama hilo, tena wakati nina shida.
Elenita, kwani tatizo ni nini?
Kwa hiyo hapo unaona hakuna tatizo.
Hakuna.
Yusuf, unajua mimi na mume wangu, unasemaje hakuna tatizo?
Elenita, hakuna mtu ambaye amesema atakuharibia ndoa. Ni kitendo cha mimi na wewe kuingia katika mahusiano.
Siwezi. Nampenda sana mume wangu. Kwa hiyo siwezi kufanya hilo jambo unalolitaka. Imeshindikana kunisaidia, basi. Siku njema. Zadi.
Nzuri za kwako.
Salama.
Tulikubaliana wewe kurudi kazini. Imekuwaje umechelewa kiasi hichi?
Yaani mume wangu ofisini kwa na kazi nyingi sana.
Lakini si unajua wazi kwamba nilikwambia kuna zawadi na kuandalia.
Kweli, lakini ningeacha kazi za watu mume wangu.
Sawa, mbona umekuja na nguo nyingine?
Ofisini leo nilikuwa nakunywa juisi basi ikanimwagikia. Ikabidi tu nibadilishe nguo.
Are you serious?
Yeah.
Sawa. Unahitaji kujua nilikuandalia zawadi gani?
Sio kwa sasa mume wangu, nimechoka sana. Nahitaji nikapumzike.
Oya. Hello? Oya. Oya.
Kwa inakuwaje?
Kama kawa vipi?
Kama kaa. Kwa mimi kuna mazingira unajua sielewi.
Ndio.
Unajua Rahma na siku ya tatu hajaonekana nyumbani. Alafu nikimtafuta simuoni.
Rahma dadako. Sema yule ni mtu mzima unajua anaweza kawa yupo kwenye mambo yake, unajua.
Sasa unajua nini? Tatizo la yaani hilo jukumu la kumtafuta nimeachiwa mimi. Leo mzee, alafu nimemtafuta sehemu zote simuoni. Sikia kwambia. Wewe kama nakwambiaje?
Ninakusikia. Ndio.
Kama utamuona pande yoyote, mwambie mimi namtafuta. Alafu sasa hivi sasa simtafuti tena kistaarabu, maana namtafuta kisheria. Kwa hiyo popote alipo ukimuona, naomba hata wewe pia umkamate mwambie kwamba sasa kuna namtafuta kumwambia mimi.
Haina shida mwanangu, mimi nikimuona nitamwambia.
Haina noma, uhakika hiyo ni yausho sana mwanangu, ila karibu. Mimi nitajua namalizana naye vipi.
Haina shida. Yo sasa itabidi uende nyumbani sasa mara moja.
Jamani baby, mimi natamani nikae hata siku tatu tena sasa. Unajua mimi nimekumisi.
Najua kwamba umenimisi. Lakini tayari nyumbani kwenu washaanza kuwa na wasiwasi. Najua siku ya tatu pia kwa hapa. Kwa lazima tuishi kwa kutumia akili. Wewe cha kufanya wewe nenda kwanza. Wakuone pale walizike. Alafu baada ya hapo nenda hata shule kidogo wakuone walimu. Alafu tutarudi tena hapa tutaendelea kula bata au sijali kama.
Kweli baby. Okay, nakupenda.
Kwenda.
Bye.
Elenita. Elenita. Huyu ni nani?
Ni rafiki yangu.
Umeshaanza kuniona mimi ni mpumbavu. Rafiki yako anawezaje kukutumia meseji kama hizi?
Hamna. Ni rafiki yangu tu.
Hakuna rafiki ambaye anaweza kumtumia mke wa mtu meseji kama hii, alafu nakuuliza unataka kunifanya mimi ni mjinga, sio?
Lakini
Usitake kujitetea. Tangu lini umeona mwanamke anakuwa na urafiki na mtoto wa kiume? Na umeanza lini hizi tabia za kuwa na urafiki na mwanaume? Unajua kipindi na kuoa Elenita, sikuwahi kufikiria kwamba una akili kama hizo za kuwa na urafiki na mtoto wa kiume. Naomba leo ndio iwe mwanzo na mwisho wa simu yako kuingia message kama hizi. Unanielewa? Sitaongea tena.
Habari yako?
Salama, vipi?
Hivi nikuulize kitu Yusuf. Nilikuja kwako kwa swala moja tu la kuweza kumsaidia mpenzi wangu apate kazi. Kwa nini unataka kuniharibia ndoa yangu?
Kuna nini kwani? Mbona sikuelewi?
Kwa nini unanitumia message usiku? Na nilishakwambia nina mume wangu. Kwa nini?
Elenita. Mbona unakuwa na mambo ya kitoto sana? Sasa ni message gani ambayo kubwa mno ambayo mimi nimeituma ikufanye wewe ufurahi kiasi hiko? Hebu njoo basi tuzungumze.
Kama msimamo wangu nimeusimamia vile vile. Full stop. Sitaki tena maelezo na wewe. Na kuomba usinitafute.
Elenita, sasa ndio unaondoka?
Elenita, Elenita, nadhani nakumbuka kwamba nilikwambia nimekumisi kidogo. Nilikuwa naomba tufanye kidogo tu.
Nimechoka.
Najua kwamba umechoka, lakini mimi ni mmeo. Ninapokuwa na hamu, jukumu langu ni kukwambia. Sasa nisipokuambia wewe nikamwambie nani mwingine?
Mume, ni huruma basi. Mwanzo kule ofisini nimekuwa na kazi nyingi sana. Nimechoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia kazini kwako na umekuwa kisingizia? Maana si mara moja wananiambia kwamba leo nimechoka kazini kwangu si nini. Kwa nini unakuwa hivyo?
Hapo nipo usichonielewa ni kipi jamani? Nimechoka, nielewe basi.
Sio kwamba siwezi kukuelewa, lakini kila nikijitahidi kukuelewa naona nashindwa. Hii si kawaida yako. Kila nikikwambia baby, nimekumisi, nahitaji tufanye hichi, unaniambia nimechoka, nimechoka. Hii ni wiki ya tatu. Kama unafanya na mwanaume mwingine basi niambie.
Sasa maneno gani unayoongea?
Binafsi hii hali tunapoelekea nitachoka. Unaelewa vizuri? Zoe. Moja wala ni sahihi.
Bado nafanya sana.
Ah.
Shem, unaenda wapi sasa hivi?
Nani bora?
Mbona mapema hivyo? Unaonaje ukajumuika na mimi?
Hapana, muda umeenda sana. Ngoja nikapumzike.
Shem, mbona haraka hivyo?
My lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange. Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic.